Mwanamke na utumishi, mwanamke na utumishi. Na maandiko yetu ya msingi yanatoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17, Yohana Mtakatifu sura ya 17, lakini pia tutasoma Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 38. Yohana 17 na ule mstari wa 8 wa 18 na Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 38. Nitasoma Yohana 17 na ule mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Nitarudia, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Lakini Yohana hiyo hiyo sura ya 4 na ule mstari wa 38, maandiko yanasema, mimi naliwatuma myavune. Nitarudia, anasema mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia, wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika tabu yao. Funika macho yako basi tupate kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Baba yetu na Mungu wetu, ninakutukuza sana, ninakuinua sana. Sante kwa sababu umewapenda watu hawa, umelipenda kanisa hili. Sante kwa sababu wewe uko kuwafundisha, wewe uko kuwahudumia, wewe uko kuwafungua. Nami Bwana naahidi mbele zako, kama utanitumia katika siku ya leo, nami sitagusa sehemu ya utakatifu wako, sitagusa sehemu ya ukuu wako. Nawe Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa ukanitumie kwa ajili ya watu hawa, ukanifanye kuwa chombo chako, e mwaminifu. Nami ninasimama kinyume na nguvu zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana, tunapoendelea katika somo hili, watu wako wakafunguliwe, watu wako wakabarikiwe, wakatokea watumishi wakubwa hapa, wakatokea wanawake waliotengenezwa, wakatokea mabinti na vijana watakaotengenezwa katika siku ya leo. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nimeyaomba hayo machache katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kusoma andiko letu kutoka kwenye kitabu cha Yohana 17:18. Na kabla sijazungumza kwa habari ya andiko hilo, nataka nikupitishe kidogo mwandishi wa kitabu cha Yohana alikuwa ni nani? Mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Yohana mwana wa Zebedayo ambaye Yesu alimpenda. Na huyu ni moja ya wale mitume 12 wa Yesu. Na mahali ambapo hichi kitabu kiliandikwa Efeso huko Asia. Na mwaka wake wa kuandikwa katika kitabu hichi cha Yohana ni mwaka wa 80 hadi 95 BK. Na kwa nini kitabu hichi cha Yohana kiliandikwa? Kiliandikwa ili kusudi watu wapate kuamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu na kwamba kwa kuamini wawe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekwisha kusoma andiko, sana sana nitalizungumzia hiyo Yohana 17:18 anaposema Yesu ya kwamba kama vile yeye alivyotumwa. Hayo maneno alikuwa anayazungumza Yesu, na Maneno haya alikuwa anaongea na baba yake wa mbinguni. Anamwambia baba yake, kama vile ambavyo ulinituma nije ulimwenguni, vivyo hivyo na mimi ninapoondoka hapa duniani, nami niliwatuma hao. Akiwa anazungumzia wale mitume wake ambao aliwaacha duniani. Bwana asifiwe. Unajua, mara zote mtu akiwa anakaribia kuondoka lazima huwa anaacha wosia. Bwana asifiwe. Lakini huwa ana maneno yanayoashiria anafunga kazi yake. Na Yesu maneno haya akawa anamwambia baba yake. Kumbuka Yesu alituma ulimwenguni na wakati huo amekaribia kuondoka. Sasa ni kama anarudisha ripoti kwa Mungu kwamba kama vile ulivyonituma duniani na mimi sikuondoka hivyo hivyo, kuna watu nimewatuma, kuna watu nimewatuma wafanye yale ambayo mimi niliyafanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunapoendelea, kwa sababu nimesema somo letu ni mwanamke na utumishi, nianze kwa kusema mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Tunaposema mwanamke ni mtu mwenye jinsi ya kike. Mara nyingi watu wanapenda kusema jinsia, basi tuseme hivyo, ni mtu mwenye jinsia ya kike, awe mdogo au mkubwa. Yeyote yule ambaye ana jinsi ya kike, awe mdogo awe mkubwa, huyo anaitwa ni mwanamke. Bwana asifiwe. Na tunaposema utumishi, utumishi ni nini? Utumishi ni nini? Bwana asifiwe. Tunaposema utumishi ni kazi inayofanywa na mwanadamu mbele za Mungu kwa faida ya Mungu na wanadamu. Tunapozungumza kwa habari ya utumishi, mpendwa, utumishi ni kazi, ni kazi kama kazi nyingine. Bwana asifiwe. Lakini hii kazi inafanywa na mwanadamu, inafanywa mbele za nani? Inafanywa mbele za Mungu. Na kama inafanywa mbele za Mungu, kuna faida hapo. Bwana asifiwe. Inafanywa mbele za Mungu kwa faida ya Mungu na wanadamu. Haleluya. Lakini pia niko na maana nyingine. Utumishi. Utumishi ni nini? Utumishi ni kulitumikia lile kusudi Mungu aliloweka ndani ya kwako na ndani yangu. Mpendwa, kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na ndio maana Yesu anasema kwa ujasiri, anasema kama vile ambavyo umenituma mimi, vivyo hivyo nami nimewatuma hawa. Amewatuma wale wanafunzi. Lakini mpendwa, wakati wa wale wanafunzi ulikwisha kupita. Leo Petro hayupo. Bwana asifiwe. Leo Filipo hayupo. Leo Yohana hayupo. Wako na watumishi wengine wengi wanawake waliofanya mambo makubwa, lakini wale hawapo. Zamu iliyopo sasa ni ya mimi Victoria pamoja na wewe, tulitumikie lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja ambaye yupo tu, hakuna. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake, na hicho kitu alichoweka ndani yako, hilo linaitwa ni kusudi. Bwana asifiwe. Huo ni utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Hata kama kuna namna haujielewi, hata kama kuna namna hakuna kitu unafanya, lakini leo na ijulikane ya kwamba hapo ulipo una kitu Mungu ameweka ndani yako. Usimame kwenye hilo kusudi. Mimi hapa nilipo, Mungu ameweka kitu ndani yangu, wewe ameweka kitu ndani yako. Kila mmoja hapa ana kitu cha kufanya mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo Mungu alimtuma Yesu, Yesu aliwatuma wanafunzi wakapita, wakaja watu wengine wakapita, vikaja vizazi na vizazi vikapita, na zamu ya kizazi hiki, miaka hii Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utumishi ni kulitumikia lile kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Pengine kuna mtu anaanza kujiuliza, sasa mimi nina kusudi gani? Bwana asifiwe. Baada ya masaa haya machache, kila mtu hapa atajua yeye ni nani. Haleluya. Lakini utumishi ni msaada. Ni msaada unaotolewa na Mungu kwa wanadamu kwenda kwa wanadamu wengine kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nikisomaga hii pointi inanifanya tu ninyenyekee. Bwana asifiwe. Manake utumishi ni msaada. Yaani Mungu kunipa utumishi huu ameweka msaada ndani yangu ili niwasaidie wengine, na wewe ameweka msaada ndani yako. Hicho kilichopo ndani yako ni msaada kwa ajili ya wengine, na ndio maana tunakamilishana. Kile kitu Mungu ameweka ndani yako, huo ni msaada ambao amechagua kuweka kwako kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo yoyote ambaye ana utumishi asijigambe, asijiinue. Elewa, utumishi ni msaada ambao Mungu anaweka ndani yako kwa ajili ya watu wengine, na sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu mwenyewe wa Mungu mwenyewe. Haleluya! Hey, kuna watu wengine wakati mwingine huwa wanaota mabawa. Bwana asifiwe. Lakini utumishi ni msaada ameweka ndani yako ili unisaidie mimi na mimi nikusaidie wewe. Mungu ametaka tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hayo yote utukufu unabaki kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini maana nyingine ya nne, utumishi ni nini? Utumishi ni hali ya kumtii na kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Ni hali ya kumtii na kumfanyia Mungu kazi tunayemwamini na kumtegemea. Hakuna maana utasema utumishi pasipo kuweka neno kutii. Kwa tunaposema utumishi ni ile hali ya kumtii Mungu. Ukisha mtii Mungu unamfanyia kazi huyo ambaye yeye ametuchagua kwanza, na sisi tukaamua kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu ambaye huwa anapewa kazi alafu akaitii na kuifanya. Wengine hapa wazazi mtanielewa, sio mara zote unampa mtoto kazi anaifanya. Lakini tunapokuja kwenye utumishi mbele za Mungu ni ile hali ya kumtii Mungu. Anakupa maelekezo, mwanangu, huko uliko hapana, naomba unataka ufanye kitu hiki. Hiyo kazi unayofanya ni sawa, lakini naomba unitumikie kwa jambo hili. Na ndio maana nikasema utumishi ni ile hali ya kumtii Mungu na kumfanyia kazi huyu Mungu tuliyemwamini, huyu Mungu aliyetuchagua na sisi tukakubali kuchaguliwa na yeye. Hiyo ni maana ya utumishi. Ndio maana nimesema sio wote wanaopewa maelekezo. Mbaya zaidi, hata kwenye utumishi huu watu wanapewa maelekezo, lakini wengine hawatii, hawafanyi vile Mungu amewaelekeza. Lakini na ijulikane leo asubuhi hii ya kwamba utumishi ni ile hali ya kumtii Mungu. Wanawake, na tumtii Mungu. Ikiwa amekuita kwenye aina fulani ya utumishi, na tumtii Mungu na tumfanyie kazi Mungu yule ambaye ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya utumishi. Lakini sikuishia hapo. Tunaposema utumishi ni hali ya kutekeleza maelekezo kwa vitendo kutoka kwa Mungu wetu. Ni hali ya kutekeleza maelekezo kwa vitendo. Kuna wakati Mungu ametusemesha akatupa kazi, Akatupa vitu vya kufanya mbele zake. Lakini kuna watu wakaishia kusema mimi ni mchungaji, mimi ni mwalimu, mimi sijui ni mwimbaji, mimi ni kiongozi, lakini hawakufanya. Manake utumishi ni pamoja na vitendo. Unatekeleza kwa vitendo vitu vinavyoonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema ni ile hali ya kutekeleza kwa vitendo kile Mungu amekuagiza. Na kama ni kwa vitendo, maana yake unachokifanya sio tu Mungu peke yake anaona, na wanadamu wengine wanaona, maana ni vitu halisi ambavyo unavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu halisi ambavyo vinaonekana kwa macho, sio dhania tena, sio vitu vya kufikirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utumishi ni ile hali ya kutekeleza maelekezo kwa vitendo kutoka kwa Mungu wetu. Lakini maana ya mwisho, utumishi ni hali ya kuonyesha unyenyekevu kwa kukubali kutumiwa na Mungu kama apendavyo yeye. Ni hali ya kuonyesha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema mwanzo, wakati mwingine kama wanadamu tunakuwa tuna mipango yetu. Bwana asifiwe. Siku juzi nilikuwa kanisani, nikawa namwambia mtu mmoja, nikasema wakati mimi nasoma nilitaka kuwa mwanasheria. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilitaka kuwa askari polisi. Kuna wakati nikataka kuwa nesi. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Bwana asifiwe. Lakini katika hii nafasi Mungu aliyonipa, bado tena ameniita kwenye ule utumishi ambao yeye Bwana ameona ndani yangu unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kuonyesha unyenyekevu. Na ndio maana nimesema sio wote wanaopewa kazi wanakubali. Anayekubali manake amenyenyekea. Ameona ni kweli nina malengo, nina mipango ya kuwa mtu fulani, nina mipango ya kuwa na elimu fulani, nina mipango ya kukaa kwenye jambo fulani, kazi fulani. Lakini anaposikia wito wa Mungu, sauti ya Mungu juu ya kazi fulani, anashuka. Kunyenyekea ni kushuka. Anajiambia malengo yangu yashuke chini, malengo ya Mungu yainuliwe juu. Mipango ya wazazi wangu ishuke chini, mipango ya Mungu ionekane juu. Raboshekita ikorabasikita. Wakati mwingine wazazi huwa hawatuelewi, na ninazungumza na wanawake hapa. Wakati mwingine waume zetu huwa hawatuelewi. Wakati mwingine majirani zetu huwa hawatuelewi. Lakini tunapofika kwa habari ya utumishi, tunasahau kwa habari ya majirani, tunasahau kwa habari ya waume. Tunanyenyekea, tunasikiliza Mungu anasema nini. Tunakuwa tayari kufanya mapenzi ya waume zetu yashuke chini, mapenzi ya wazazi wetu yashuke chini, mapenzi ya mabosi zetu kazini yashuke chini, halafu tumtumikie Bwana na Mungu wetu ainuliwe sana. Na ndio maana nimesema pointi ya mwisho ya kwamba utumishi ni ile hali ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tumewasikia watu wengi walikuwa wapo kwenye nafasi mbalimbali, lakini Mungu akawatoa huko akawaleta kwenye utumishi wake. Hakuna mtu atakubali kufanya hivyo kama hajanyenyekea. Kumbuka huyu mtu anategemewa. Kuna wengine wanaitwa, wanaambiwa hata hiyo kazi unayofanya hapana, usifanye hiyo kazi. Anarudi kuwa maisha ya chini. Ni kwa sababu utumishi ni ile hali ya kunyenyekea, ni ile hali ya kushuka na kumwambia Bwana, niko tayari, nimekubali Bwana, mimi Victoria niko tayari, mimi Ni ile hali ya kuonyesha unyenyekevu na kukubali kutumiwa na Mungu kama apendavyo Mungu. Natamani ninapoendelea, nimesema natamani Roho Mtakatifu ainue watumishi wengi sana vile vile ulivyo. Tunaanzia hapo. Bwana asifiwe. Vile vile ulivyo, tunaanzia hapa, hatusemi kesho. Vile vile ulivyo, Roho Mtakatifu ajisazie leo wamama na mabinti watakaosimama kwa ajili ya shauri la Bwana, watakaosimama kwa ajili ya utumishi, na inawezekana, na inawezekana, na inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa